So hivi ndio nilikuwa nasema majamaa. When I first heard that Mulamwah is doing something with his brand, unajua mimi kwa akili yangu nilikuwa najua Mulamwah anataka achome ile ya kitambo arudi sasa akiwa digital.
Kiki.
Tusumbue hapo na maguchi.
Inaitwa kiki. Inaitwa kiki.
But again nikarealize kwamba simu yake ilikuwa off. So the best thing to do probably mtu akiwa depressed. Unajua sometimes pia inauma. And people will not talk about what they are going through. It's not easy. We may think that what Mulamwah went through is a joke, but deep inside, it's him himself that knows what was happening.
But
Hadi mzee alikuwa na ufala, yeye anazima simu ya nini?
Sasa
Where do you switch
no,
watu wanasumbua.
off your phone?
what on
Hapana bro, unakaanga tu unaambia sasa unge divert calls zikuje kwangu.
Utafanya nini? Utashikaje 35 calls? Sikia, sikia. Na msee akipiga mmoja anataka kuongea na yeye wanawa. Yeye peke yake.
Ngoja, si unge divert zikuje kwangu ama uko unataka nikuwe famous pia.
Kuna ile unaweza ambia mtu
No, but Mulamwah, just tell us, eh? What did you go through? How did it start until you told about just burning
unachoma
Sikiza
your, yes,
brand
Vilo.
your brand?
You know, sometimes
Si kuchoma brand.
inakuwa very difficult.
Now let us not talk about sometimes. Eh? Let's talk about reality that is here.
What? Yeah.
Tell us what happened until you just went to the yes.
Maybe at that point, just before he comes in, maybe at that point he wasn't sure what he was doing. To him, he was just doing something that, like he does his normal videos. But now, but to him, maybe he was just doing a normal video.
Si.
But maybe deep, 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 deep inside him, he was going through some form of depression.
So, of depression.
Yeah, so maybe
Now tell us what happened. How did it start?
Sasa
Like the other day you were okay. Today you are not okay. The next thing we are seeing is you are burning your brand.
and your phone is off.
Nalia si brand shati.
ni
That is his
ni shida.
brand.
Hiyo ni brand yake.
brand.
Hapana, brand ni jina Mulamwah.
Now, hiyo Mulamwah,
That's bro.
Mulamwah inaenda hivi.
Shati.
Mulamwah
that shirt.
Kwani
ni bro.
Mulamwah na hiyo
Wacha
Hiyo
shati inaenda hivi.
hiyo shati inaitwa Mulamwah?
shati iko hivi. Hapana,
That is one and the same
Wacha
yeye na
thing.
niulize.
hiyo shati ukiipata hapo unauza lazima Mulamwah ako around it.
Wacha niulize. Let me first even ask.
Yeah.
Hiyo shati mbona ulichoma?
Why that shirt?
Why only that shirt?
Because hiyo ndo ingefikisha message na pass.
Ndio brand yako, si ndio? That is what represents you.
Ni kama ile Mungu anakuitishanga.
Hapana, hiyo ndio uniform yake, ndio uniform yake.
Sikiza, ni kama Mungu anakuitisha ile nini, anataka your first son, vile aliisha Isaac.
Hiyo ndio uniform yake.
Hakuitisha.
Hakulisha second born, alisha first son.
Anataka ile yenye itakuuma most.
Exactly.
Ulimpea Isaac.
Umepea Isaac.
Nilimpea the Isaac I have.
And it happens that in
That is it. Kungekuwa na kitu kingine yoyote yenye na depict hiyo pain ningefanya. But sasa the only thing niliona watu wana connect nayo. Juu hiyo shati hata ukiipost inaweza pata 10K likes na ukijipost utafikisha. So the shirt is more important than everything.
because it represents you
It
Yes.
as Mulamwah
represents me, it represents everything.
that you are doing currently.
Yeah.
So when you decided to take it down, that means like you are hanging your boots.
No, siwezi sema ni kuhang boots kwa vile comedy ni aspects mingi. Wenye wameniona nikipiga live, wanionangi na hiyo shati, nikiperform wanionangi nayo, nikienda campus tour wanionangi nayo. Kumaanisha that is just part of who I am. Lazima nivae hivyo nitoe hiyo character. Siku nyingine nikitaka kuact kama mse tajiri siwezi vaa hiyo kitu.
So hiyo si brand umeget.
Nitaendea suit.
So ngoja tuseme
The brand here is Mulamwah.
The name.
The ujinga ulifanya bro ni kuzima simu na ucommunicate na watu.
na ati ilikuwa imeisha moto.
Unajua kaa uninja angenipigia simu by the way, sikuwa najua anything. Sikuwa nimeingia online completely.
Okay, so unaona nini? Chenye mimi nilikuwa
Napigia huyu jamaa napata ndunga. Nikasema hapa round 2 ndunga, round 3 ndunga.
Dunga,
Blaka kama kaniuliza umeongea na Mulamwah, nikamwambia ndio nimepigiwa na Dendra saa hizi, wacha nitafute hii fala. Kupiga ya ni tena ya nne ndunga, nikicheki nikaona hii ni ufala tunafanya, hii ni up and down. Nikamtext nikamwambia Buda, call me in the next 15 minutes and if you don't, kesho niko kwenu.
alafu mtoe TV bure itawekea copyright.
Hiyo shauri yake.
Sound ya TV.
Hiyo ndio ilifanya nini sasa? Hiyo ndio ilifanya uninja. Hiyo 15 minutes ndio ilifanya huyu jamaa akanicall. Kaambia nini bana? Nikamwambia buda nini bana nasikia? Nikamwambia mimi hata sitaki tupige nawe story. Kesho.
Patikana.
Hapa.
Mapatikana hapa.
Nika cancel bike riding yenye ilikuwa nina kina Deno by the way.
Maze.
Ni cancel. Huyu jamaa akakatch. Nikamwambia bro, tutaongea hii story baadaye. So hata yeye kujua kwa nini ni cancel. Bro yenyewe sasa singeacha uninja asafe na bike tunaweza postpone, unaona?
Sasa unaona hiyo day mimi nilikuwa mtaani, so nimechill tu na wasee tu.
Ili happen saa ngapi?
Jioni tu mimi niko home tunacheza draft. Ai, sikuwa nilikuwa nimeweka phone na charge. So kufungua phone napata siasa bana. Mulamwah ni nini? Yaani una trend hata kama hutaki. Unashangaa wasee ni nini bana? Mimi sitaki bana yenyewe.
Utaki kutrend.
Kama mimi sitaki kutrend, achana na mimi bana. Sitaki. Napata huko sijui ananicompare sijui na nani huko. Msee sijui nini nini. Kaambia wasee, we hii vitu ni tofauti eh. Hakuna haja una compare huu na ule, huu na ule. Kwa playlist yako uko na wasanii wengi wa music. Ngoma ni mingi, kila mtu unasikiza yake moja moja moja.
Actually
So huwezi penda kila kitu ya msee mmoja.
oh.
So mimi ikani hard sana, nasema na sio ati ni hiyo siku pekee wamenilima tangu nianze day one. Huyu anaweza jua huyu ndiye alikuwa ananishare ma video za kwanza.
So nikasema hii kitu
Na wewe video za kwanza nilikuwa nikitumanga kwa broadcast yangu bwana. Najua alikuwa na contacts 17.
I had karibu 17 contacts. So nilikuwa napatanga 6 views kwa video nikitoa kwa status yangu.
So mimi ndio nilishare ya kwanza. So mzee nikishare ya kwanza na pasho bana, naambiwa this thing is not funny.
So huyu alikuwa na contacts wengi. Lakini yeye aniambii, so mimi naendelea.
Hey, but na status video whatever, you know?
Nani alikukosea?
Guys, kidogo, I think that people need to understand that this thing is not easy.
Bana.
It's not easy.
It started from somewhere na ukisikia story yenye Kipta anasema about he was the one who started posting videos za
Ni noma.
Mimi ndio nilisukuma by the way.
Mulamwah. Eh.
Unajua nilikuwa broadcast karibu so mbili two something. So nilikuwa nasukuma ya kwanza, msanii niambia na wewe si uache kunitumia hivi vitu. Naambia bro cheki. Unacheki hapo tu ni block tu. Ni block.
Alafu huyu jamaa niambii.
Mimi naambia tu ni block. Sasa
Nasema
It's you that
sikumwambia.
unajua sana bambia
you have that option.
You are the one discouraged.
So siku yenye alikutana nao Nairobi, nikakutana naye Nairobi.
Eh.
Sasa hiyo siku ni kama umse alituma tu broadcast, ndiye alikuwa amefikisha around nini waseso. Broadcast nini ikakam. Tumemwambia tuma tu broadcast, tuma bro. Na sasa mimi nimetuma pia. Sikumuonyesha feedback zile zinakam. Juu kuna wengine walikuwa positive, by the way, nitumiange. So nilikuwa mtumianga screenshot ya nitumiange. Karibu unapata wase karibu 1000. So hiyo siku mzee akaniambia, kuna mtu ameniambia kitu mbaya hapa bana. Nikamwambia nini?
Ananinyima bana.
Nikamwambia bana, you are not funny and don't send me this.
What?
Nikamwambia bro, hii ni part of it. Sasa wewe una imagine uko na contacts 100, mimi niko na 30,000. Wacha nikupatie feedback.
Who is dealing with it?
So nikaanza kukuja one by one. Kaambia na wachana nao wasi wamesema hivi vitu vingine. Wacheki response yao wase thao kadhaa. Hao ndio na focus.
That is what is important, yes.
Sukuma. Kaambia bro, unajua hata sasa hii inafanya ni story video. Hakutoa video for 2 weeks. Sasa nimerudi LD nikampigia nikamwambia cheki buda, nataka video. Ati hatuwezi, nikamwambia toa video. So walikuwa wamedanganyana na Obi ati atatoa video moja per week. Nikamwambia naje nataka video 3 per week. Mimi ndio na push, si wewe.
Si wewe.
Nipatie 3 per week. Then day one, I think venye ilipush nikamwambia msee ni aje followers zenye tumefikisha 40.
Ilikuwa ngapi?
Ukienda Chipukizi ulikuwa na followers ngapi?
Ah, ilikuwa around 40, eh.
40. Nikamwambia msee, penye tumefikisha followers bro saizi, hatuhitaji sa online. Nataka tuingie sasa kwa TV. Kaniambia sasa buda, sasa hii TV tunatoa wapi? Nikamwambia nipatie one day.
Tunaanza aje?
Text Chipukizi nikamwambia naje brother, cheki. Niko na kijana wangu umemsikia? Mbona nimemsikia lakini sasa unajua haja ni approach. Nikamwambia sasa bro, huu boys hawezi ku approach. Mimi ndio nimekuapproach. Fanya nini? Mhost akaniambia mpe namba yangu. Kijana alichangamka.
Sa hiyo hiyo.
Teke teke, eh?
Video call. Mpaka nadhani alikuwa na screenshot, ala screenshot huyu jamaa stock online kwanza.
Toa tembeni bana. Asikate bana. Na unajua kwangu bana ni bed sitter bana. Sasa naenda mpaka nje bana. Bed sitter hawezi piga video call bana.
Buda nini ikatoka sasa venye alienda ya kwanza hivyo brother, venye alienda tu ya kwanza hivyo basi.
Watu wajue.
Nikamwambia ni aje bro, mimi nimefanya kazi yangu.
Na nimemaliza.
All the best.
Tembea.
All the best.
Sukuma sasa, tumengoja nangoja usukume kina Bartinga kina nani, we songa. Bro, kidogo tumeenda 60, 70, 80, 90, 100, 100.
Eh, mia. Mia. Eh.
Twitter tulitoka sijui ni
Tulikuwa tao sita tukianza Twitter.
tulikuwa 6000 mbio mbio mbio. Sasa hizi naongelea 108. You see?
Alafu all that journey from the beginning, and then it comes to the point whereby
And then
Unatuchomea shati.
No, no, let's go back then.
you
No, let's go back. Mulamwah, you are telling us something. During that evening, what happened?
What? Ukaamuka tu.
Hiyo evening mimi nilikuwa nimechoka maze.
fire.
Nilikuwa nimechoka.
By the way.
Like nimetandikwa bro. Ukiona msee amefika hiyo level, si ati ameamka tu akafanya hiyo kitu. Ilikuwa ni noma na nikajiuliza nikasema hizi video mimi nafanyanga na post. Nani ananilipanga na mimi nikipost kitu? Mimi nang'ang'ana ku make msee happy tena na kukosoa. Saa zingine umeenda umeshoot video kwa place haikubaliwi. Kwanza Nairobi ni noma.
Yes.
Unashoot video unanyang'anywa simu, inakaa kwa stage karibu siku 3 ukiendanga nini ama upigwe ama ufanyiwe nini, unaona tunapigishwa magoti tukishoot video. Then mimi napost hiyo kitu, kitu ya kwanza ni msana kutusi nayo. Sijui nini nini. Nani amekuita uione?
How you struggle umepitia?
Hawajui struggle imepitia kutoa hiyo kitu inakaa vibaya hivyo, unaona?
But content creation ni ngumu bana.
Ni noma. Na ninafaa kila saa, hiyo time tulikuwa na trend, so ni lazima tu trend. Kitu inatoka hapo lazima ni mbichwa,
Safi.
Because your audience are hungry for
noma. Audience are
for new stuff.
new stuff, yeah.
hungry, eh.
Sasa unajua huyu jamaa alikuwa celeb akasahau vijana wadogo.
Hiyo wakati ilikuwanga
Na nilimwambia bedhia nilikuwa nampasha leo. Nilikuwa naambia ni aje like wasanii wote tunaona wasanii wote walianza kupost. Oh, sijui Mulamwah has done this. Na hawajai post, hakuna hata video yao waliwahi post.
But then watch your story.
Hawakuwahi post. Umesikia hata leo imetokea ni wanasema oh sijui nani is comparable that.
Ati eh.
Mimi nimwambia msee kitu moja tu ni aje bro. Kuna mtu atamtresha kushinda ule celeb. Ule celeb anataka kiki ya kumaintain
Yes.
Yeah.
kukua relevant. Atafuta tu kasani kadogo tu kenye kaja mtu mwenye anafeel kuna video funny.
Ya post yake again.
Bro, post.
By the way, for those of us who are watching us, whether you are an
Post.
So sorry.
upcoming, whether you are young, whether you are old, the content that you develop is on you and you alone. Post it on social media. Push your brand. Do not compare One person to the other. There's a time I was telling a friend of mine that there are people of my age that have died. I will not die because they have died. That is never going to happen. But I'll always push myself to getting where I want to be. So for those who are watching and for those who are bullies,
Acha nikwambie.
will bully you.
Unacheki nini? Mimi ukinibully hapo online, mimi haiwezi niguza. Mimi unajua mimi ni hardcore, nitakutandika pia wewe tukisonga. But sasa mimi hiyo shida inatokeanga saa zile msee ameachana na mulamwah, ameachana na comedy yake, ameenda kwa girlfriend huko, ameenda kwa mzae,
Amekuwa personal.
Personal, nakuwa personal.
ameenda kwa mzazi.
Nakuwa
Kwa
Naona
personal.
hivyo wenye walikutusi unakaa kama kobole wewe hata ushtukio.
nashtuka nini? Hiyo kwanza ni brand, hiyo ni branding.
Ni ukweli, eh? Ni ukweli.
Brand.
Eh, ni ukweli.
Wanakupush.
Nani anapata kobole sasa?
Makona hivi, sio?
Hivi ile kobole ile kobole ya
Makona hivi.
Unaona?
Kobole ile
kona saba.
Sikia.
kubwa ama?
Ile kobole ya kona saba.
Na
Hiyo
Imepotea, hakuna.
imepotea.
Haiko sasa hivi.
unaona nini? Hiyo ni brand. Siku ile mtu yote anashika hiyo kitu, anaona nani? Mulamwah. Hata
mulamwah.
mulamwah.
nifute social media yangu saa hii yote. Wewe ukishika hiyo stuff unaona nani?
Eh. mulamwah.
Msee anasema ni mbeba mulamwah kwa mfuko, kobole.
Mzee akishika kobole.
Ndio hiyo.
Eh.
Hiyo inaitwa branding. So hiyo haiwezi nikachisha.
Mandazi ni ngapi?
Kenye inanikachisha ni unapata dem ameenda amemiskari, amefanya nini?
mulamwah moja.
Na unapata mwenye anamuingilia bado ni dem. Mimi kuna kingine nilisaka ilikuwa niende nimfanyie kenye namfanyia mimi nitokane naye. Juu mimi connection niko nayo saa hii, hakuna mtu Kenya siwezi fikia. 2 seconds nasema tu nisakieni huyu.
Anybody
DM ndio huyu anasoma hapa, napewa mpaka admission number, mpaka shule, mpaka penye analala, mpaka kwao na kwa mzazi. Nika call lawyer, karibu hata tumsue aende afungwe, lakini nikaona ai ni dem. Lakini sasa kijana nyuma ni msichana tena unaingilia msichana mwenzako.
amekuwa personal. Msichana mwenzako.
Unanivuruta mimi na tunasaidianaje? Mimi nang'ang'ana wasee wa change home. Mimi na hustle, mimi si funny, mimi sitaki kujua mimi natafuta do.
And by the way,
Ni pesa tuko hapa.
Job, eh?
mulamwah,
Hii ni kazi.
Hii ni kazi, ni ofisi.
Job.
Ukiniitia kazi sasa ina nilipa, nafanya hizi video za
Mbaya sana.
Eh.
Unasema umekubali uambiwe jasho yako ni mineral.
let me share something.
video za nini kama mimi natengeneza pesa?
Let me share something. Actually, you're my friend from all times. And there's one thing I'll share with you. Among all the celebrities in Kenya I have seen, and you can bear me witness, no one is ever really like mulamwah. mulamwah accepts where he comes from. The other day alikuwa live na Shosho. That is where he comes from. Whatever he's doing right now is pushing himself to change life. And if someone is having that chance to change life, let the person change the life. Because mulamwah needs to pay bills, he needs to give you content, and any other artist out there needs to do this every day, every now and then. And then there's something actually I don't want to let go, which I'll also tell you, my brother. Ensure in your life, depression is real. And depression has taken so much of us. But please, whenever you go, ensure that you have that one friend who you live and call and tell, oh yeah, niko mbaya.
No, on the same thing, eh, it's not a must you have one friend. Every friend in your life has a purpose.
Kwa hivyo Fila anaogopa kufungiwa nje.
There is a purpose of him. There is a purpose. No, let me tell you, eh, there is a purpose of him being in your life.
Hilo
Mm.
There's a purpose
There is some value.
Mm.
of me being in your life. There's a purpose for him, him, and him.
him.
Open up to whoever you think you're opening up to the right person.
Sasa unacheki vile ni nini? Noma hiyo time ni kila msee ana call mulamwah. mulamwah mimi hapa huyu alikuwa na 30K contact, saizi mimi niko na 25K namfuata karibu napita. Yaani kila mtu anataka kukupigia. Kwanza
Thank you. And I
But
the first thing
told you that is the best thing.
mulamwah, you know, at the end of the day pia sisi tulikuwa tunakoliwa.
How many called you? Not 25, right?
not
Not 25, no. Let's say 10K called you.
Simunipe hizo cheki, simunipe hizo 25.
yeah.
How do you take those people? Who are they to your life?
They are okay, they are important. But at that time kuna pressure bro.
They're important. Kuna pressure.
Utashika ya nani? Ukishika mzee mmoja anakupiga tu hours yake safi.
But now let me tell you. Haina shida, let them wait.
Unaona?
Finish up with KIPTABUT.
But mulamwah hata sisi tulikuwa tunakoliwa.
But sasa the more unaongea hiyo kitu, the more bado ina reflect kwa kichwa yako.
Finish up with KIPTABUT.
Guy, hii ni nini?
Now let me ask you, how possible is it?
mulamwah.
Eh? You know his number of it, right? 0707. True or false? You will know KIPTABUT will look for me. You will know they will look for me.
And actually,
Why don't you do this? Eh? Kipta knows home. If you were mteja the whole of that day, trust me, angekuwa nyumbani by saa ngapi?
Anajua,
in a snap.
By saa moja asubuhi, sawa sawa.
anajua, anajua.
So even if you switch off your phone or not, this person will still come face to face.
Alikuwa ashasema asubuhi.
And actually, you know what?
Utamwambia nini?
When you switch off your phone, you now create tension amongst those people that care about you,
Care about you.
You have an office.
you know.
Your office is mulamwah, right? You have those people. There's a way you can see someone, you see this is a comedian in my life, right? You have those friends, eh? That is an office you are sharing. Enye mtu akikupigia simu, you just know this person is talking to me purposely. Ndio unaona? But if Kipta calls you, Kipta can call you as your big brother, as your small brother, as your uncle, as your father.
Simple. But you cannot tell me someone like who.
Hapo kwa father umechoma.
You can actually.
Father aje.
Godfather, you can be a godfather.
Wewe ndio umemfunza kazi, my friend.
You're a godfather. You pushed him.
You are a father figure, my friend.
Father figure.
Wewe ndio
Ulikuwa
Father figure.
umemfunza kazi.
unanipea pesa ya saba.
Eh.
Fair.
Eh?
Eh bana,
Let me tell you, ever since Mulamwah was depressed from that day one, ever since he came here, how is he right now?
Better.
Better.
No, tell us, how are you today?
Do you see a difference?
But
How are you
How are you today?
how are you feeling?
feeling?
niko poa, niko.
Who made you that way?
Ambia watu nyumbani, how are you feeling?
Your father, the person who mentored you from where you are.
Zi ilibidi nimsukume by the way. Ilibidi nimsukume.
Eh?
Mwambie sasa lazima turekodi kitu. Iende tukaitenda. Ongelesha watu.
Let me tell you, next time, it will not be easy for you to be
Yeye alikuwa oh sijui nataka kudelete Instagram, Twitter, naambiwa delete aje.
By the way,
depressed.
Buda tuunde page kuanzia 0
unajua hata
Alafu to delete.
to ala ujinga.
Tunaweza uza lakini.
It will not, Mulamwah, the next thing, eh?
Watu tunaweza uza.
It will not be easy for you.
Tunaweza uza. Tuanze ingine.
Let me tell you, saizi Kiptabut kuwa depressed, ngumu. He went through it, right? You came out strong. Saizi huwezi niambia Kiptabut can go back to the same situation the same way he did last time.
Never ever.
Yes, he can. No, na? And you will never know he's going that way.
Angumu siwezi hiyo kitu siwezi.
No, na? Lakini there's a time he did that. Saizi wewe, you need to be a mentor. Next time ukisikia Black ako chini, anataka kujiwekea kamba pale, utamwambia weka umalize uteremke.
Black amezoea shida, depression haiwezi mshika.
Depression ni Monday to Sunday.
Eh?
Amezoea shida.
By the way,
Black kama hajajinyonga by saa hizi hawezi.
So all these thing, Mulamwah, all this thing, it's a process.
Hawezi.
Eh? Just let it go, come back.
Mnanibully.
Uh-oh.
And I've told you, there have been how many outcomes? Two, negative and what?
positive.
Forget about the negative. It has made another brand now in you.
No, you can also use the negative to
Ita kibanja.
Yes, the
convert them into positive.
Pigia simu, mwambie kuja hapa saa hii.
Yeah, because for him where he is, everything is positive.
negative part of it has created another brand. Yes.
Whether negative or positive, he takes it the way it is,
Positive side. Yes. Take it.
Mimi
works with what he wants to work with, and then leave the rest for the people.
Another thing, social media, si ya mama ya mtu. Si ni kweli?
Huko kuna maidlers wengi bana.
Mimi tulipatana na wewe bro huko ndani. Utanipasha kama hatujuani. You remember the time alituma nini picha ya mtu wangu? Very okay, ulitusiwa mara ngapi? But people never knew uli mtoto wa nani? Wa Philo.
Wa mtu fulani.
Yes. But alienda kwa social media. Kwa social media wanapasha mtu wangu ni mimi naumia. Eh? Lakini Mulamwah yeye kwake ni jokes.
Hey guys,
Ako kwa ofisi bro.
Inauma but inabidi mzoee.
we visit your post.
Au inauma, eh? Mtoto wangu ni mweupe, Mulamwah ni mweusi. Eh? Watu wanasema hebu tuone mama yake, eh? You see? So mimi ndio ilikuwa inanidunga, but Mulamwah was very okay. Niko kwa ofisi.
Lakini bro hapo hivyo ni kidogo alikuwa anakuingilia juu wewe na Mulamwah rangi.
hapana.
Kidogo?
Mimi ni mweupe.
Mimi nakaa fiti bana.
Kidogo.
Yeah.
Bora
Kidogo si mbali sana.
Si mbali sana bro.
msiweke black, msiingishe black, si ndio?
Hauko mbali sana.
But
Wewe hapa tukiarrange
Hauko mbali sana.
wanasemanga hii rangi ni mzuri.
masura siwezi kuwa wa mwisho. Yaani Black anavaa nini?
Tuko na brand pale nyuma.
Kuna brand hapa.
Eh?
Unaona? So vile maze si ati inakuanga choice ya mjamaa. Hii kitu ni noma. Na mimi vile niliona maze mimi nabamba wazee for free sijui for what. Ndio iko na tu pesa pesa ukipata tu endorsement. But sasa inakulima maze. Unapata uko na kila kitu but hauna ile happiness ulikuwa na. Unajua Mulamwah akianza ilikuwa tu ni kujibamba maze. Sitaki story na msee.
But let me tell you Mulamwah,
Kashfa nini?
Before.
one thing, eh?
Sijui zinatokea wapi.
Wacha nikwambie kitu moja. Social media kila mtu ni funny. Kweli ama uongo bro?
And actually,
Kweli.
Kila mtu ni funny. Ona wewe utapiga mtu bomb, eh? Ile atarudi nayo ni kubwa zaidi.
Noma.
Haitakufilisha mzuri. Stop responding to them.
Na mbona wewe ukiwalima wataki?
Hawataki walime.
aya, there's
Now their purpose in your life ni kufanya nini?
something, Mulamwah, you've said.
Kuna mtu amefurahia mahali saizi vile uko hivyo.
Let me tell you something, Mulamwah.
Eh?
You know these people kenye walikuwa wanataka walipata. Because at the end of the day their aim was to trigger you to make that decision of leaving. Unaona venye ulitoka walikuwa wanasema tumelima Mulamwah.
Sasa walikuwa wameshika mwingine.
Why kuja sasa tukulime wewe pia utoke.
Walikuwa wameshika Rono wanapiga.
Unaona?
Nani Rona maiwai.
Why? So waliambia why pia.
Wewe wamepiga Rono, wamekuwa wanapiga leo.
Yeah.
Wamekuwa wanapiga ule SLC sijui Esla.
Mulamwah. Mulamwah.
So ni kucontrol two feelings.
There is something you wrote in your page, and I quote, that is how much I have been following you. I came here not for the fame, not for the money, but I came here to have
Fun.
Fun.
But if you're having the fun, do not let anything get into you.
Hey bro. Depression na kunyoroshanga hata uoni fun.
Yes, you know why? Unajua.